Hey, y'all, come look at this.
Tabia mmoja ya mdada ambaye anafuatilia mpira anakuwa
Anakuwa
Yaani mdada anayeshabikia mpira kwenye masuala ya mapenzi huwezi kumkuta.
Kwa hiyo anayeshabikia mpira kwenye mapenzi
Yani sio sana.
Au mkuti, anakuwa busy na mpira.
Au mkuti sana. Yani Anakuwa busy na mpira.
Tabia tatu tu za wanaume ambao ni mashabiki sana wa mpira wa miguu.
Tabia ya kwanza, anapenda sana kubeti.
Ulisikia wapi?
Tabia ya mwisho
Ni wabishi, wanapenda kubishana.
Kelele nyingi sana.
Kwa na makelele mengi sana.
Kelele nyingi sana akifunga, yani ni mtu mwenye furaha akifunga.
Kwa anakuwa na kelele sana.
Tabia ya kwanza ya mwanamke anayefuatilia mpira, kwanza yeye ni kazi yake kujipodoa.
What?
Kwa anajipodoa sana.
Yaani inavyofika ule muda wa kwenda kufanyaje, kucheki game, lazima ajipodoe mara kumi kumi. Hata ukimpatia hela hapa saizi, bwana usijipodoe, twende uwanjani, hawezi kukubali, lazima ajipodoe.
Kwa lazima ajiweke mambo fulani
Ajiweke vizuri akaonekane uwanjani.
Kuambia unitajie tabia za mwanaume ambaye anafuatilia mpira wa miguu au ni shabiki wa mpira wa miguu.
Unakuta timu yake ikifungwa ananuna, yani inakuwa ni vita, lakini kama anakuwa timu yake imefunga atanishauri mimi nihamie ya kwake ikiwa ya kwangu imefungwa, yani atanishauri.
Mwanaume ambaye anapenda kuangalia mpira anachelewa kurudi nyumbani, anapenda sana kubeti.